SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Mfenesini imejitolea katika kufanya ujenzi wa ofisi za wilaya ili kuzidi kukipa nguvu chama hicho. Hayo yameelezwa na mjumbe wa halmashauri kuu Mneki Hamud Abu Juma wakati alipokuwa katika mkutano wa baraza kuu Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Mfenesini Zanzibar. Aidha, mneki huyo amewataka wanajumuiya hao kuzidi kuwa na mshikamano ili kuweza kutimiza malengo ya chama chao na kutoa pongezi kwa kuanzisha ujenzi huo ambao utaleta manufaa kwa namna moja ama nyingine.
Majengo haya, jengo ambalo mmelijenga, mimi naamini litadumu kwa muda mrefu kwa sababu limejengwa kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini mwenyekiti, nichukue fursa hii kuwapongeza wajumbe. Mmefanya kazi kubwa sana wajumbe, kwa hatua ya ujenzi ambayo mmefikia na gharama yake takriban zaidi ya milioni 600, lakini nyinyi mmeanza na milioni 38 katika ujenzi ule, na fedha hizo zote mmejitolea wenyewe. Mmefanya jambo kubwa sana. Nawapongeza sana Jumuiya ya Wazazi Mfenesini, wilaya ya Mfenesini, hongereni sana. Usimamizi huu umesimamiwa na mwenyekiti, lakini na katibu, na nyinyi wote mmeweza kusimamia ujenzi huu, mmefanya kazi kubwa sana. Ndugu mwenyekiti, pamoja na kuja kwa mgeni rasmi, lakini nasema na mimi tumepata mafunzo ya kujifunza, kumbe yako mambo tuyakiyasimamia vizuri tunaweza tukayafanya vizuri. Moja ambalo mmelifanya nimefurahishwa zaidi kwamba mmeweza kujichangisha nyinyi wenyewe kwa nguvu zenu wenyewe na kutumia maarifa makubwa kuweza kulisimamisha jengo lile, japokuwa bado jengo lile hatujafikia katika malengo ya kumaliza jengo letu, lakini mmeonesha njia na mmeonesha mafanikio makubwa, mmeonesha hari, mmeonesha uwezo, mmeonesha uzalendo wa kuhakikisha kwamba angalau jumuiya ya wazazi inakuwa na ofisi yake. Wazazi oye! Maeneo mengi napita tunajenga nyumba za watumishi, ni maeneo machache ambayo wanafikiria kujenga ofisi. Sasa nyinyi ni sehemu ambayo ya kujifunza. Mmejenga leo mpango mkubwa, mmejenga nyumba kwa maana ofisi, lakini pia mmejenga na ukumbi. Ama katika plani yenu kuna ukumbi ambao kitega uchumi itasaidia, kwa sababu jumuiya yetu ya wazazi ama chama chetu vile vile kiko kipengele cha uchumi. Nyinyi leo mmefikiria kujenga jengo kwa maana kwamba ukumbi lakini na ofisi. Ushauri wangu, kwa sababu ukumbi ule utakuwa ukumbi wa kukodisha, na mkikodisha watakuja watu mbalimbali bila kujali itikadi zao, bila kujali vyama vyao,
Pia ameitaka jumuiya hiyo kuiga mfano wa viongozi hao kwa kazi kubwa wanayoifanya ili kuhakikisha maendeleo yanazidi kukua.
kwamba kampuni ya kwangu, lakini wanasikia maneno ya mitaani. Sasa tukipata nafasi ya kuelimisha watu wanaelewa, tukiwaacha wanakosa kupata uelewa mkubwa. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kukisemea chama chetu kwa mambo mazuri ambayo yamefanyika. CCM oye! Rais Samia na Dr. Mwinyi wamefanya mambo makubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, nje ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu sasa hivi kimeimarika. Ukiangalia tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye Mama Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti bara Mzee Kinana, makamu mwenyekiti visiwani Dr. Mwinyi, katibu mkuu tunaye Dr. Nchimbi, naibu katibu mkuu kule tunaye ndugu Macha, lakini huku tunaye Dimwa, katibu mwenezi tunaye Makonda, anafanya kazi kubwa sana. Leo ukiangalia huko watu washapata hofu, kila mahala chama kinafanya kazi. Sasa si lazima sisi jumuiya tuingie kuhakikisha kwamba wenzetu nao tunawapa support. Kama leo mwenyekiti na baraza, lakini siku nyingine unaweza kuamua tu ukafanya mikutano ya hadhara, usiishie ndani, ukaimarisha, ukafanya mambo mengi tu makubwa. Kwa hiyo hata chama chetu kimeimarika, chama kimetulia, kuna nidhamu ya hali ya juu, na mwenyekiti wetu anataka haki. CCM oye!
Kwa Upande wake mwenyekiti jumuiya ya wazazi wilaya ya Mfenesini ndugu Ali Omar Ali ameeleza mipango kazi ya jumuiya yao kwa lengo la kujikwamua na utegemezi kwa viongozi na kuwa ni mfano bora kwa wilaya nyingine.
Namba moja ilikuwa ni kuhakikisha jumuiya hii ya wazazi inakuwa na ofisi na pia inakuwa na vitega uchumi vya kuweza kujiendesha wenyewe, kwa sababu tumekuwa tukiona maeneo mengi ya chama tunakuwa kama ni mzigo kwa viongozi ambao wako madarakani. Sasa sisi kama jumuiya ya wazazi ya wilaya hii ya Mfenesini tumeamua kwa makusudi kujikwamua kwenye hilo na kuweza kujinasua kwenye hilo, kwamba hatutaki tena tuendelee kuwa tegemezi katika viongozi ambao wako madarakani, badala yake tutegemee sisi wenyewe ili tusiwe mzigo kwao. Katika kulifanya hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanzisha ujenzi wa ofisi na ujenzi wa ukumbi, ukumbi ambao utakuwa ni ukumbi wa kisasa utakaochukua watu takriban 800 kwa wakati mmoja. Ukumbi ule ukikamilika, Mheshimiwa, utaweza kutuingizia sisi kipato kama jumuiya ya wazazi ya wilaya ya Mfenesini, na tutaweza kuendesha shughuli zetu za kisiasa na za kijamii kupitia ule ukumbi wa jumuiya ya wazazi. Sambamba na hilo, ujenzi wa ofisi nao kama ulivyoiona wakati tumekukaguza katika lile jengo, hatua iliyofikia sasa ni ile, ukigawa kwa asilimia tunaweza tukasema tuko kama kwenye asilimia 25, ingawa bado tunakwenda kwa kusuasua, kwa sababu nguvu za ujenzi ule ni ndogo. Nguvu zinategemea wajumbe wa kamati ya utekelezaji na wajumbe wa baraza. Michango ya wajumbe wa baraza na wajumbe wa kamati ya utekelezaji ndio umefikisha lile jengo leo kuwa pale.
Naye katibu wa wazazi wilaya ya Mfenesini Bi Akama mapema akisoma risala amesema dhamira ya jumuiya yao ni kuwa na ulinzi na usalama, kuwawezesha vijana katika sekta ya ajira na kueleza idadi ya wanachama wao.
Dhamira ya wilaya yetu ni kuwa na waratibu wakubwa katika utoaji wa huduma za kijamii na kiuchumi kwa lengo la kuimarisha hali za maisha ya kijamii. Vipaumbele vya maendeleo ya wilaya ya Mfenesini: ulinzi na usalama, usafi na upendezaji wa wilaya ya Mfenesini, kusimamia mpango wa matumizi bora wa ardhi, kuwawezesha vijana kupata ajira katika sekta za uvuvi na utalii. Ndugu mgeni rasmi, wilaya yetu ya Mfenesini ina majimbo 5, wadi 12 na matawi 32. Ndugu mgeni rasmi, Jumuiya ya Umoja wa Wazazi wilaya ya Mfenesini ina wanachama 6999, wanawake 4531 na wanaume 2438. Kati ya wanachama hao 2028 wamesajiliwa katika mfumo wa kielektroniki. Kati yao wanawake 760 na wanaume 1268.
Hivyo mneki huyo ametembelea ujenzi huo wa ofisi moja na ukumbi unaoendelea katika wilaya ya Mfenesini. Nikiripoti Suleiman Said, SNTV, huu ni wakati wetu.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.